Usimchukie mtu yeyote bila sababu ya msingi, hata kama amekukosea, kwani unajizibia mwenyewe mianya ya mafanikio yako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Cha ajabu unaingia naye roji mchana kweupe, au nacho ni kipaji? Huoni kwamba we ndiye kama baba yake? Unamtakia nini mzazi wa huyu binti ambaye ndiye aliyestahili kuwa mkwe wa kijana wako? Nyinyi ndio mnaofanya tuamini kwamba dunia imeisha wakati maisha bado yanaendelea.
Mimi nikikwambia toka unatoka, sio unaniangalia angalia hapo, usinikubatie nikukubalie.
Waliokuwa single wanatamani kuingia kwenye ndoa, na walioko kwenye ndoa wengi wao wanatamani kutoka. Mshawahi kujiuliza ni kwa nini?
Hapana.
Kuoa au kuolewa ni bahati ya kila mtu, na bahati hizo ziko mbili: bahati nzuri, aidha bahati mbaya. Leo hii wewe unayetamani kutoka kwenye ndoa uliingia bahati mbaya
sana sana.
Nacho ni kipaji.
Usifika kaka kutetea ndo unabaki hapa, unaona kwenu.
Sister, nashukuru kwa kunikubalia.
Sawa.
Upo tayari kuanza maisha na mimi?
Eh, nipo tayari.
Kweli?
Kweli.
Wanawake siku hizi waongo sana. Nataka nizae mtoto na wewe, upo tayari?
Nipo tayari.
Upo serious?
Yeah, serious.
Hauna mtu?
Sina mtu.
Mwanaume akikutongoza na ukamkubalia hapo hapo, unajishusha thamani. Simaanishi kwamba mkatae wakati moyo wako umeshapenda. Jaribu kumsumbua japo kwa siku kadhaa, huku ukimpa majibu ya matumaini na si kumkatisha tamaa. Sio amekutongoza leo, umekubali leo na mnataka mkamalizane leo. Hivi nacho ni kipaji?
Wa mwanangu, unamuona mwamba huyu hapa? Anaitwa Sharobaro wa Njombe. Namkubali kinoma, anafanya kazi nzuri yani. Da.
Sharobaro gani? Sharobaro huyu ninayemjua mimi huyu? Huyu teja mvuta bangi huyu. Huyu hawezi kutoka leo wala kesho. Hata apambane vipi, mimi namuelewa sana huyu. Ah, huyu mbona mvuta bangi huyu, tunashinda wote kijiwe huyu.
Ah, wewe jamaa, heshimu kazi za watu mwanangu.
Ni bora kumsema mtu vibaya huku ukijua kuwa anasikia kuliko kumsema mtu vibaya wakati hujui kuwa anasikia.
Shoga yangu, kuna mwanaume nampenda. Naona kama anaisumbua akili yangu, kama yeye hanipendi.
Mbona mtihani shoga yangu? Sasa unafanyaje?
Tatizo lenu nyinyi wakina dada, mnashindwa kumheshimu mwanaume aliyekupenda, bali mnahangaika kuwatafuta wanaume mnaowapenda.
Eh, mwanaume lazima nimpende. Kama simpendi sasa mimi wa kazi gani?
Kupenda sio tatizo, tatizo kumpata naye kupenda ndiyo shida. Na jukumu la kupenda si kwa mwanamke. Mwanamke anapendwa. Jukumu la mwanamke ni kuangalia mwanaume mwenye ndoto na malengo ya maisha. Ila kwangu mwanamke nyoka, kaa mbali, nisije nikang'atwa na tiba nikakosa. Tangu mlipozijua hela mmekuwa mshikiki, ni vicheche kila kona mnatoa kama sadaka.
Oya mwanangu, unajua mimi sikubaliani nawe kabisa unavyosema nchi hii maskini. Hii ni nchi ya viwanda.
Da, yaani jamaa mbishi kinoma. Nikuulize swali.
Niulize.
Simu unayotumia inatoka wapi?
Inatoka China.
Saa uliovaa inatoka wapi?
China.
Kamera tunazotumia hizi zimetoka wapi?
China.
Sasa utasemaje hii nchi tajiri wakati vitu vyote vinatoka nje?
Ubunifu unahitaji kufikiri sana. Tatizo letu sisi wabongo tunafikiria sana mapenzi kuliko kazi. Ndio maana tunakuwa nyuma kimaendeleo. Wazungu wanatuzidi kwa kila kitu, wanafikiria sana kazi kuliko mapenzi. Nacho ni kipaji.
Oya mwanangu wewe, tumepiga kazi mwanangu pale kati nipewa dola 100 ile hapa. Sasa ile jisogana, mimi sijasoma wewe hujasoma, sijui tunagawana vipi dola ile.
Sikiliza mwanangu, hata kama mimi sijasoma, lakini uelewa kutambua dola mimi ninao. Wewe hujui hii si dola 100?
Dola 100 ndio.
Unajua dola moja ina thamani ya shilingi ngapi? 2500 kila siku natangaziwa kwenye ma TV, kwenye maredio. Eh? Sasa tunapiga 2500 mara 100. Unapata 250,000. Umeelewa?
Kipaji ni kwamba pale unapoona mjinga amefeli hesabu zote darasani, lakini kuhesabu hela humchanganyi.
Ila kweli mzee, kwenye kuhesabu hela umchanganyi mtu.
I say, nacho ni kipaji jamangu.
Nimeshuhudia watumiaji wengi wa pombe hawaijali kabisa familia yao na kushindwa kusomesha watoto wao, lakini mahudhurio yao vilabuni kila siku.
Ah, na wewe acha kujifanya mchungaji bwana. Acha mambo ya kijinga.
Nikiongea kwa sauti wataniona mkali, naongea kawaida wananiona mpole. Nikiongea sana watasema nawapigia kelele, nikinyamaza watasema nimewaogopa. Sasa kipi bora?
Bora unyamaze, usifanye kitu chochote.
Nacho ni kipaji.
Oya mwanangu, hivi mziki wa bongo unauelewa sasa hivi?
Mwanangu, mziki unalipa hata hivi.
Zamani tulikuwa tunamsikiliza tu Alikiba na Diamond, sasa hivi Harmonize nini mwanangu?
Mziki umedamshi mwanangu. Achana nao.
Mwanangu wewe acha tu. Oya mwanangu, namuelewa huyu mchizi? Kateja kamvuta bangi simuelewago najua. Alafu mishe zake mwanangu mimi sizielewi bado.
Anageuza mwanangu. Achana naye bwana.
Anageuza.
Mnaniita Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja, mtaalamu wa kuzungumza Kiingereza japo sijui maana yake. Siogopi polisi kwa sababu ndio usalama wa taifa. Nina timu nzima pamoja na watu wangu walionizunguka, wakiwemo wema na wabaya, lakini mimi sijengi nao chuki wala ubaguzi, ila wote nawaombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu. Nacho ni kipaji.
Simuelewi mwanangu ujue. Na ukimwona yuko lafu lakini anaongea point kinoma uelewe. Da, ila huyu mshikaji huyu mwanangu, we acha tu.
Nimemuelewa lakini.
Unajua nini mwanangu? Ndio maana wahenga wanasema kwamba hivi sura sio roho. Mshikaji ana madini ujue.
Ana madini mwanangu.
Da, we acha tu.